Wateja kutoroka kwenye huduma hasa kwa Ikungi, Itigi na Singida Manispaa, wateja wenu wanatoroka sana katika huduma. Kwa mfano Ikungi DC mmepoteza wateja 352. Ninaomba tukawatafute hawa defaulters hawa waliopotea, ni wateja wengi 352, yawezekana wameshaanza kuumwa huko na hawana huduma yoyote, tunakwenda kuwapoteza. Twendeni tukawatafute. Singida MC 315, Itigi 190, wote hawa ninaomba tukawapate ili wakaendelee na huduma. Tumeweza kuibua wateja wapya wa virusi vya ukimwi 1481 sawa na asilimia 56, lakini naamini tukiendelea kufanya huu mkakati ambao nimeusema na ile mikakati mingine ambayo mtaitengeneza katika kikao hiki, tunakwenda kufikia asilimia zaidi ya hii.
Kwenye yale maeneo yote. Ndugu mgeni rasmi, maelekezo yote ambayo umeyatoa hasa kusimamia eneo la upimaji wa VVU tutayafanyia kazi, lakini pia kama ulivyosema umetoa wiki 2, sisi tutasimamia, tutafanya kabla ya wiki 2, ndugu mgeni rasmi. Na wateja wote ambao wanapotea pia tutawafuatilia kwa kushirikiana na wenzetu, timu zote tutafanya kazi kama timu.
Kuna maeneo ambayo bado hatujafikia malengo. Katika huduma za ukimwi huwa tunapimwa na asilimia 95 tatu. Kuna 95 ya kwanza ambayo ni ya upimaji, 95 ya pili ambayo ni ya matumizi ya dawa, lakini 95 ya tatu ni ile ambayo wanaotumia dawa sasa wanakuwa virusi vimepungua mwilini. Kwa maeneo mawili tumefanya vizuri, 95 ya pili na ya tatu. Lakini hii ya kwanza bado hatujafika asilimia 95 inayotakiwa, tuko asilimia 72.8. Pia imeonekana katika tafiti zilizofanyika ni vijana kati ya miaka 15 hadi 24. Kwa hiyo vijana hawa mara nyingi unawakuta wako mashuleni, lakini wengine wako ambao wako nje ya shule, kwa maana wako kwenye jamii. Wale wote ambao tuliweza kuwapima na tukagundua kwamba wana virusi vya ukimwi wameweza kutumia dawa kwa asilimia 96. Kwa hiyo hiyo tunakwenda vizuri na tunaendelea kuwafuatilia wale ambao wanaanza dawa lakini inafika mahali unakuwa huwaoni wakija kliniki. Tunapofuatilia unakuta anaweza kawa ameenda kuchukua dawa pia sehemu nyingine, au wengine akipata nafuu anaona kwamba niko vizuri, kwa hiyo anaweza tu akaacha kutumia dawa. Ndio kama nilivyosema, tunaendelea kuimarisha utoaji wa elimu kwamba hata kama unapokuwa umejisikia vizuri bado unalazimika kuendelea kutumia dawa ili uendelee kuendelea na majukumu yako vizuri zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ukiacha dawa unaweza kurudi ukiwa na hali mbaya zaidi.
Huu mradi wa USAID Afya Yangu, mradi ambao tunautekeleza katika mikoa 6 Tanzania, unatekelezwa katika mkoa wa Singida, Dodoma, Manyara, Tabora, Arusha pamoja na Kilimanjaro. Ni mradi ambao malengo yake ni kushirikiana na serikali, Wizara ya Afya kwa ajili ya kutekeleza afua za VVU, kifua kikuu pamoja na family planning. Kwa hiyo kwa kuangalia mwenendo wa VVU kwa mkoa wa Singida, tumeenda vizuri sana especially katika 95 ya pili na 95 ya tatu. Changamoto inayoonekana kwa sababu pia huu mkoa ni mpana, ni mpana kwa maana kwamba makazi ya waVIU wengi wanakaa pia mbali na vituo. Kwa hiyo tumekuwa tunaona kwamba kuna changamoto katika eneo la retention, ambapo ni eneo ambalo tumeona kwamba kuna vituo ambavyo vinapoteza wagonjwa. Lakini nia hasa ya huu mkutano ni kuangalia kwamba katika hayo maeneo ambao wagonjwa wanapotea sasa, kuja na mikakati sasa ya kuanza kuwapata hao wagonjwa ambao wanapotea.
Tunashirikiana na serikali katika kupunguza gepu au mapungufu yaliyopo katika watoa huduma, idadi ya watoa huduma katika vituo, ambao kwa kushirikiana na Benjamin Mkapa tumeweza kuajiri zaidi ya watumishi 88 ambao wapo katika vituo, lakini tumeajiri watumishi 295 ambao wanafanya kazi katika ngazi za jamii, lakini hali kadhalika Tumekuwa tukisaidia furnitures, lakini vitendea kazi vya tehama kama laptop na desktop, lakini vile vile tumekuwa tukisaidia simu na smart hizi tablet kwa ajili ya utunzaji wa takwimu wa kisasa katika level ya vituo. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kuibua kila robo, kila miezi mitatu tunaibua wastani wa wateja zaidi ya 700 ambao vinginevyo wasingeweza kugundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Shida ni mtambuka. Shida ni mtambuka. Kuna changamoto ya wateja wenyewe, pengine kutokukubaliana na hali kwamba wanaishi na maambukizi. Kwa hiyo wanakuwa na dhana tofauti tofauti, ikiwemo imani tofauti aidha za kutafuta tiba mbadala, lakini vile vile kutafuta huduma za kimaombi na kadhalika. Lakini shida nyingine imekuwa ni umbali kutoka makazi ya watu wanapokaa, lakini kuelekea katika kituo cha huduma. Sasa umbali huu wakati mwingine watu wanakabiliwa na changamoto za nauli, changamoto za kijiografia ikiwemo mabadiliko ya hali ya hewa, mito kufunga njia na kadhalika. Lakini vile vile kuna baadhi wana shughuli ambazo zinawalazimisha kuwa wanahama maeneo moja kwenda lingine, hasa jamii ya wafugaji.